Karibu sana ndugu mtazamaji katika kipindi chetu cha kila siku. Tunakualika mahali popote ulipo uweze kujumuika pamoja nasi ili tuweze kutoa mawili matatu ambayo yatamfanya kila mmoja wetu kutoka hapa alipo na kuweza kupiga hatua. Jina langu naitwa Paul Kaskil Saidi. Ninachokuomba tu ni kusubscribe, kulike, kucomment na kushare video zetu. Hiyo inatupa motisha. Kama sisi kazi tunayoifanya ni kuwapa watu motisha na kushauri watu, sote tunategemeana na tunafanya hii kazi kwa kutegemeana ili tuweze kuipush jamii yetu isiyo na watu ambao wamelala, bali watu ambao wameamka. Mada ya leo ninataka niongelee, kuna video ambayo iko viral sana kwenye mitandao ya kijamii, na inawezekana walio wengi wameishuhudia hii video. Story iko hivi. Nchi tunazoishi ni nchi za wenzetu, kuna sheria zake. Hususani hapa Marekani tunapoishi, kuna vitu vingi watu hawajui kwa sababu hawaelewi sheria inakwenda vipi. Na kulingana na hivyo, wengi wanakosea sana. Wanakosea huku wakiwa wanajua kwamba wako sahihi. Na siwezi kuwalaumu. Inawezekana hata mimi nimeweza kukosea kwa sababu sijui. Lakini ni vizuri baada ya kujua ukweli ubadilike. Na ndiyo maana tunasema baada ya kujua ukweli mtu anapiga hatua. Ina maana unatoka pale ulipo unasonga mbele. Huwezi kufanya makosa uliyoyafanya jana. Kuna jamaa alikuwa anapiga mziki ndani kwake. Kama unavyojua. Unajua kuna utofauti wa kuwa na house na mtu anayeishi kwenye apartment. Mtu anayeishi kwenye house anaweza akawa anaishi peke yake na anajitegemea katika mambo mengi. Na mara nyingi watu tunavyosikia, watu wanaoishi kwenye house wanakuwa na uhuru wa kufanya chochote anachokitaka, mradi tu asivunje sheria. Sasa kwenye apartment kuna sheria zimewekwa, ukivunja sheria hiyo inakula kwako. Jamaa alikuwa anapiga mziki na familia yake kama tunavyosikia, akawa ameweka sauti kubwa ambayo wengine walihisi kwamba ni usumbufu, wengine waliona kwamba hawaelewi, wengine wakaona kwamba ni makelele, wengine wakaona kwamba ni shida. Ikabidi katika wale ambao waliona kwamba wamesumbuliwa na ule mziki, yule ambaye aliyeguswa sana akanyanyuka akaja kule juu, maana ni apartment ambayo ina sijui kama level mbili. Kuna watu ambao wanaishi chini na wengine wanaishi juu. Sasa mziki ulikuwa unapigwa juu, watu wa chini wakawa wanasikiliza zile kelele zinawasumbua. Kuna wengine wanataka kulala, wengine wanataka kupumzika, wengine wamekaa tu wanatafakari maisha yao. Huku vyumba vya juu kuna fujo, mziki unachezwa. Jamaa kaja akawa analalamika kwamba mziki huu unatutilia kelele, maana hatuwezi kufanya mambo yetu mengine kwa sababu fujo zinazidi. Kwa hiyo ikiwezekana unaweza ukapunguza ili uenjoy kwa ladha yako, lakini usisumbue watu wengine. Naamini kwa kauli hii nahisi kama jamaa alikuja kama msarabu sana. Lakini video inavyoonekana, yule ambaye aliambiwa kwamba apunguze mziki alipanic, Akahisi kwamba yule anayemwambia apunguze mziki ni kwamba amekuja kwa namna ya kimabavu fulani, amekuja kwa namna ya kujihami. Kwa sababu ngoja nikuambie kitu, watu wa huku wanajuana. Wakiwa wanaongea katika hali ya utulivu wanajua, na wakiwa wanaongea katika hali chochote kinaweza kutokea wanaelewa. Kwa hiyo alichokifanya huyu jamaa, alitoka akiwa kifua wazi, baadaye akajikuta kwamba arudi ndani. Alivyorudi ndani, huyu jamaa aliyeambiwa taarifa hizi, maana video inaonyesha kwamba mwanamke ndiye aliyetokezea wa kwanza, baadaye akatokezea sijui mtoto, baadaye mwanaume. Mwanamke akawa anaongea na yule jamaa ambaye alikuja kwa ajili ya kuambia zimeni mziki. Basi yule jamaa akaja akifua wazi, akarudi tena ndani, akavaa t-shirt, baadaye akachukua sijui mkasi akaja nao mikononi. Ina maana ule mkasi amekuja nao kwa namna ya kusema kwamba anajihami ili aweze kumtoboa yule jamaa. Kumbe huku yeye asijue kwamba jamaa amekuja anajiandaa, kwa sababu alikuwa na laki ambalo alitaka kulitimiza. Naomba unifuate vizuri. Kilichotokea pale, jamaa yeye kaja na mkasi lakini hajafanya chochote, ametishia. Amekuja na mkasi, ametishia. Hilo ni kosa la kwanza ambalo yeye alilolifanya. Baadaye akarudi. Ile kurudi, huyu ambaye ametishiwa mkasi akaona hapa hakuna amani. Ina maana ikiwa jamaa ameenda ameleta mkasi amerudi tena, ina maana kinachotoka kule sio kitu cha kawaida. Kama nilivyokuambia, hawa jamaa wanajuana. Jamaa akasema kwa kuwa na mimi najihami, basi ngoja nifanye kazi yangu. Alichokifanya, akaanza kumuua mtoto wa ule jamaa, akampiga risasi, akadondoka. Yule jamaa naye ndo anaenda kuingia kwenye chumba chake, sijui kwenye nyumba yake, naye akapigiwa pale mlangoni, akafariki pale. Yule mwanamke alikuwa ameshaingia tayari, amejificha. Ni kusema kwamba mambo haya hayawezi kuishia tu kwa huyu jamaa ambaye ameaga dunia pamoja na mtoto wake. Yanaweza kunitokea mimi, yanaweza kumtokea mwingine, yanaweza kukutokea wewe. Lakini ni jambo ambalo tunatakiwa kujifunza, kwa sababu hata kama likitokea tujue jinsi gani ya kuweza kulisolve tatizo hili. Najua walio wengi kati yetu ndio tunapiga mziki hata sisi. Kuna wakati familia ina furaha, lakini nikuambie chonde chonde, ndugu yangu, unapoishi kwenye nyumba za watu, ujue watu wote unaoishi nao kwenye apartment hamlingani, hamfanani kitabia, kimitazamo hamfanani. Kuna watu ambao ina maana wao wameshachoka na maisha. Na ikiwa umekutana na mtu ni jirani yako mfano, ama unaishi naye kwenye apartment moja, amechoka na maisha, ina maana anatafuta sababu yoyote ili aweze kutua ule mzigo wake. Ndio watu tunapaswa kuwaepuka. Ikiwa kuna mtu anakuja kukuambia jambo, bwana wewe uliye chini, wewe uliye juu unasumbua, ni bora tu muongee kwa utaratibu mpate suluhu, kuliko kujihami kuonyesha kwamba wewe una haki na yeye ana haki, yeye amepanga na wewe umepanga. Kuna mtu anaweza kukufanyia kitu kibaya hata kama una haki, na watakaobeba huo mzigo ni hao ambao wamebaki wakiwa hai, kwa sababu watakuzika, watalia, wamepotezwa mpendo wao. Yeye ameshafanya jambo lake, kwa sababu kama anavyokuambia maisha yake yamekwisha. Nikwambie jambo lingine, usikubali kuzozana na mtu. Hilo ni jambo la kwanza. Usikubali kuzozana na mtu kwa sababu mmefikia hatua hamuelewani. Na ukimwona mtu anakuambia nisubiri hapa nakuja, ujue kinachotoka kule sio kitu kizuri. Walio wengi akikwambia ni ngoja hapa narudi, anakuwa bado anaelewa hajajiami, ana kitu chake anaenda kuchukua ndani ili akuje kufanya kitu kibaya. Ukiwa ni mtu ambaye unakutana na video kama hizi, naomba ujifunze. Usikubali kuzozana na mtu, kwa sababu kitu kigumu ni kuzaliwa. Kitu ambacho sio rahisi ni mtu kuzaliwa. Ndio maana wazazi wetu walifanya kazi kubwa sana kutuzaa sisi. Lakini kufa ni kitu kidogo. Kufa ni kitu kidogo. Mtu anaweza akakubinya kidogo hivi na ukaambiwa fulani amefariki. Ina maana hiyo nataka nionyeshe kwamba mtu ambaye atajihifadhi katika nchi za ugenini hizi tunazoishi, hususan hapa Marekani, wanafanya kampeni kutuambia kwamba nchi ambayo kuna usalama zaidi duniani ni hapa Marekani, lakini usalama wenyewe hauonekani. Ni wewe ambaye unayenisikia, ni kujilinda wewe mwenyewe na kumwomba Mungu, kwa sababu ukikosea ama ukijichanganya unaweza ukajikuta ukacheza movie kama ya huyu jamaa aliyependa kumtishia mtu. Ni sawasawa na wewe una bunduki, yule naye ana bunduki, unamtishia mtu nitakuua, afu hujamuua, unafikiri yeye atakuacha? Utakuwa mzima? Mara ngapi wewe ambaye una kitu, una hata kisu, una hata mkasi, una hata chochote, unataka umtishie mtu ambaye amejiami, utapoteza maisha. Chonde chonde. Na kuambieni ndugu zangu, tujihifadhi. Nchi hii si salama. Watu wamechoka maisha. Watu wanatafuta wataenda na nani. Usije ukabatika kuwa mmojawapo wa wale ambao utaenda na yule ambaye amechoka maisha yake. Wote tunajua maisha ya kupanga kwenye apartment. Wote tunajua maisha ya kupanga kwenye house. Usiwe ni mtu ambaye unataka uonekane ni mbabe, kwa sababu tambua kwamba wababe zaidi yako wapo. Ikiwa ni mtu anakuja juu, wewe nenda chini, na ikiwezekana kabisa muombe msamaha, tengeneza na yeye. Usiwe na bifu na mtu, kwa sababu bifu ndo zimeua walio wengi huku. Na kitu ambacho ni cha msingi zaidi nilichokwambia kwamba ukiona mtu unambembeleza anakataa, unambembeleza, unamuomba msamaha, akikwambia nisubiri hapa, wewe potea. Kwa sababu kitakachotokea ndugu yangu ni kitu kibaya. Kibaya kisikutokee, chukua tahadhari. Aliua watu wawili, lakini yeye mwisho wa siku na yeye alimaliziwa na polisi, kwa sababu alienda akawa anakimbia. Ile kukimbia anajibizana na polisi huku anarusha risasi, polisi nao wanarusha risasi. Mwisho wa siku polisi wakamdhibiti na wakamuua kabisa, na yeye akapoteza maisha. Amepoteza maisha yake na huku ameshaua watu wawili. Ndio hawa watu naokuambia kwamba wao wanatafuta sababu ili waende na mtu. Wamechoka maisha yao. Kuna watu wamejichanganya akili. Kuna watu akili zao sivyo ndivyo tena. Kwa hiyo usikubali kubebwa na mtu kama huyu kwa sababu ya vitu vidogo. Chunga maisha yako. Subscribe, comment, like na ushare video hii. Endelea kujifunza kutoka kwangu. Bye bye.